Kutana na mtabiri wa watabiri. Mtabiri huyu anafahamika kwa jina la Vangelia Gushtereva Vanga. Yeye alizaliwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 1911 katika mji wa Strumica huko nchini Yugoslavia. Akiwa na umri wa miaka 3, mama yake alifariki na pia baba yake alienda kupigana mstari wa mbele kwenye vita ya kwanza ya dunia, jambo lililomfanya Vanga kubaki peke yake bila mwangalizi. Akiwa na umri wa miaka 7, baba yake alioa tena, hivyo Vanga akapata mama mpya. Mwaka 1923 familia yao ilihamia Novo Selo. Huko Vanga aliishi maisha ya tabu na mateso sana. Siku moja Vanga akiwa na binamu zake walienda tembelea chemchem zilizojulikana kwa jina la Kan. Wakiwa huko kulitokea kimbunga kikali sana ambacho kilimsomba Vanga na kwenda kumtupa kilomita kama 2 katikati ya shamba la mazao. Akiwa yupo kwenye takataka na matope alihisi maumivu makali, na alipofumbua macho aligundua kuwa haoni. Zilifanyika juhudi za kumfanyia upasuaji mara tatu, ila alipofikisha umri wa miaka 12 ilibainika kwamba hataona tena, hivyo akawa mpofu rasmi. Alipelekwa akaishi kwenye makazi ya vipofu katika mji wa Zemun mpaka alipofikisha umri wa miaka 18 ilipomlazimu kurudi nyumbani kuwalea wadogo zake baada ya mama yake wa kambo kufariki. Hiki ndicho kipindi ambacho alianza tokewa na mambo ya ajabu kama kuota ndoto za ajabu, kupata maono, kusikia sauti, kuongea na watu waliokufa na kuongea na mimea. Na watafiti wa dunia baada ya kuchunguza matukio yake aliyoyatabiri wakaja na matokeo kuwa asilimia 80 ya utabiri wake ni kweli kabisa, mpaka serikali ya Bulgaria kwa sasa inamtambua huyu bibi, huyu mtabiri na kumwamini na kuamini tabiri zake na kuzichukulia kama ni za kweli. Tuangalie ubashiri wa matukio ambayo tayari yameshatokea. Bibi Vanga ametabiri matukio mengi yaliyotokea yakiwemo kuibuka kwa ISIS, tukio la Septemba 11, kuvunjika kwa USSR, Marekani kupata rais wa 44 mweusi, na alisema atakayefuata atakuwa ni rais asiyetegemewa ambaye ni Donald Trump. Siku yake ya kifo ambayo alisema atakufa tarehe 11 Agosti na kuzikwa tarehe 13 Agosti, pofu kutotokea msichana kipofu wa miaka 10 ndo atakayerithi uwezo wake wa kutabiri. Lakini pia alitabiri kuibuka kwa vita Syria na mengine mengi. Tuangalie matukio ambayo Bibi Vanga aliyatabiri na kusema kwamba yatakuja kutokea. Alitabiri mpaka kufikia mwaka 2046 binadamu ataweza kufyatua clone viungo na hivyo na uwezo wa kutengeneza kiungo chochote katika mwili wa binadamu. Mwaka 2066 Marekani itashambulia utawala wa Kiislamu katika nchi za Ulaya kwa kutumia silaha mpya ya hali ya hewa itakayosababisha ubaridi wa kugandisha vitu hapo hapo. Mwaka 2088 mpaka mwaka 2097 utaibuka ugonjwa mpya ambako binadamu atazeeka kwa kasi na dawa yake itapatikana. Mwaka 2097 mpaka mwaka 2100, kutokana na jua letu kupungua nguvu, hivyo binadamu atatengeneza jua litakalomulika upande wa dunia ambao utakuwa umekosa nishati ya hili jua. Mwaka 2100 mpaka mwaka 2130 binadamu watakuwa kama maroboti, na mwaka 2135 nchi ya Hungary itapokea ishara ya toka kwa viumbe wa anga za juu. Kufikia mwaka 2030 viumbe hao watatembelea dunia na kusaidia binadamu kujenga makazi chini ya bahari. Mwaka 2164 mpaka mwaka 2200 wanasayansi watafanikiwa kubadili wanyama kuwa nusu ya binadamu. Mwaka 2195 binadamu watakuwa wameanzisha makazi chini ya bahari, watakuwa wameweza kujitegemea kwa kila kitu na hawatahitaji msaada wowote tuko juu au nchi kavu. Mwaka 2200 mpaka mwaka 2300 sayari zitabadili njia zake na kuzunguka jua, kutaibuka binadamu wapya ambao watakuwa na mchanganyiko wa weusi, weupe na njano. Mwaka 2300 jua litapoa na kushindwa kutoa nishati kabisa, hivyo binadamu atatengeneza majua mengine kwa ajili ya nishati. Pia sheria, kanuni na siri nyingi za ulimwengu zitajulikana. Ajali itasababishwa na jua litalotengenezwa na mwanadamu na kuleta maafa ya ukame na njaa kali. Mwaka 2480 majua mawili yaliyotengenezwa na mwanadamu yatagongana na kuiacha dunia katika giza totoro. Mwaka 3000 mpaka mwaka 4000 vita kali itaibuka baina ya binadamu watakaokuwa wanaishi kwenye sayari ya Mars. Jiwe kubwa litagonga mwezi na kusababisha vipande vya miamba kutengeneza pete itakayokuwa inazunguka dunia kama ilivyo kwenye sayari ya Saturn, japo kwa Saturn ile sio miamba ila ni barafu. Hili litatokea miaka 10 kabla ya kuanza kwa zama mpya. Mwaka 3797 dunia itakuwa imeharibiwa vibaya kiasi cha kutoharibika.
ila binadamu watakuwa na uwezo wa kuishi katika sayari mbalimbali. Mwaka 3800 binadamu watahamia kwa wingi katika sayari moja ambako hali ya hewa haitakuwa nzuri kwa ustawi wa viumbe wengine, hivyo kutakuwa na mapigano ya kugombea rasilimali na nusu ya wakazi wa sayari hiyo watakufa kwenye vita hiyo. Kufikia mwaka 3815 vita itaisha, mwendelezo na ustaarabu utakoma na binadamu wataishi kama wanyama. Mwaka 4304 hakuna ugonjwa utakaokuwa hauna tiba. Mwaka 3408 binadamu watakuwa na uwezo wa kutumia asilimia 34 ya ubongo wao. Uovu na chuki itapotea baina ya binadamu. Baada ya mwaka 5000 binadamu watakuwa wamefanya uamuzi wa kuvuka mipaka ya ulimwengu huu ambako asilimia 60 watakubali na asilimia 40 watakataa. Mwaka 5079 ulimwengu utakuwa umefika kikomo, yani ndio utakuwa mwisho wa dunia. Bibi huyu wengi duniani wanaamini sana tabiri zake, na alichokitabiri wengi wameamini lazima kitakuja kutokea huko mbeleni, kwani huyu bibi tayari ameshafariki tarehe 11 Agosti mwaka 1996. Hapa ikumbukwe hii ndiyo ile tarehe aliyojitabiria kuwa atakufa na ikatimia. Unaweza kuona kuwa haya matukio yameyatabiri miaka ya zamani sana, lakini yeye amefariki mwaka 1996. Sasa ni muda wa kusubiri hayo mengine aliyoyatabiri kama yatatokea kweli. Cha msingi hapa ni kuomba uhai tu, mimi na wewe mwananzengo mwenzangu, kuona kama haya mambo yatakuja kutokea. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata. Kutana na mtabiri wa watabiri. Mtabiri huyu anafahamika kwa jina la Vangelia Gushtereva Vanga. Yeye alizaliwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 1911 katika mji wa Strumica huko nchini Yugoslavia. Akiwa na umri wa miaka 3,